Tumekuja hapa leo na tumepata furaha sana kwa sababu ya mradi mkubwa ambao unafanywa na ndugu zetu wa ElSewedy. Hawa ni wawekezaji kutoka kule Misri na ni wawekezaji ambao wamekuwa hapa kwa kweli kwa muda kidogo, kama takriban miaka miwili, lakini ni furaha yetu ya kwamba tumeweza kuna vitu ambavyo vilikuwa vina simama kidogo, lakini tuliweza kufanikiwa kwa kuongea na taasisi zinazohusika tukaweza kuongeza spidi ya kuweza kuwapatia mahitaji yao kama wawekezaji, na wameweza kupata ardhi, na kama mnavyoona hapa tumetembelea eneo kubwa la kilomita mraba 120,000 ambazo watakuwa na wekeza mradi wao wa umeme, wa vifaa vya umeme ambavyo ni cables, transformer pamoja na vifaa vingine vya umeme ambavyo vitaifanya Tanzania sasa iweze kujitosheleza kabisa kwa vifaa hivyo, lakini pia vile vile kuweza kupata ziada ya kuweza kuuza nje ya nchi na kuweza kuingiza pesa za kigeni. Kwa hiyo ni furaha sana leo kwa sababu pia tumeweza kusikia pia hata maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo yataletwa na hao wenzetu. Kwanza tukutambue kwamba Tanzania hapa watatuwekea wanaita hub, yani ni kama makao makuu au mahali ambapo shughuli nyingi za uzalishaji wa vifaa hivi utafanyika hapa Tanzania. Niwaambie tu ya kwamba wazo hili la kufanya hapa pawe hub lilitokana pia na kwamba tuliweza kufanya majadiliano nao ofisini, walitaka kupeleka kwenye nchi jirani, lakini baada ya kujadiliana nao tukaonyesha vivutio vilivyopo, tukaonyesha Tanzania jinsi ilivyokuwa tayari kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, na baadaye Bwana Ibrahimu ambaye ndiyo mkurugenzi wa hii kampuni aliweza kupeleka ile wazo kwenye bodi ya ElSewedy. Bodi iliweza kukubali na ni furaha sana kwamba wameweza kukubali kwamba hapa Tanzania itakuwa ndio makao makuu ya utengenezaji wa vifaa hivyo kwa eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujivunia sana, na pia tutaweza kuingiza pesa za kigeni nyingi na pia tutaweza kupata ajira. Niwaambie pia tu ya kwamba hao watu wataleta teknolojia mpya kabisa kuweza kutumika hapa nchini ya robot. Teknolojia hiyo itahusisha utengenezaji wa matenki ya transformer ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu sana. Ndio maana wameweza kuweka teknolojia hiyo kwa sababu wanatakiwa kuboresha zao lao la hizo transformer ili kusudi iweze kushindana kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia kwa kuweka hiyo teknolojia haina maana kwamba Watanzania sasa ndio ajira hatutapata, hapana. Hata hizo robot zitakuwa nazo zinaendeshwa na watu, na kutakuwa kuna chuo cha VETA ambacho watakianzisha hao ndugu zetu ambacho kitakuwa kina wafundisha watu kwa ajili ya kuweza kuziendesha hizo robot. Na kwa kuanzia hivi sasa wataanza na kuajiri watu kuanzia 250 mpaka 400. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba kuna robot hizo, kuna watu ambao watakuwa wanaziendesha hizo roboti, na kwa hiyo robot ni kwenye eneo fulani ambalo linahitaji kuwa na umakini wa hali ya juu, ndio maana hawajaweka. Lakini
Kwa kuweza kufanikisha kuvuta mtaji na kujenga kiwanda hiki cha kuzalisha vifaa vya umeme ambavyo kwa kuanza wataanza kuzalisha mita za umeme, transformer pamoja na nyaya, vifaa ambavyo sisi kama shirika la umeme tunavihitaji sana. Kwa hiyo nashukuru kwa kunishirikisha hili kwa sababu sisi ni wadau na ni wafaidika wa kile ambacho kitazalishwa hapa. Lakini niseme tu kwamba sisi kama shirika tunaendelea kutekeleza maagizo ya serikali ambayo inatutaka tutumie vifaa vyote vinavyopatikana hapa nchini, tuvinunue hapa nchini kwa ajili ya miradi yetu ya kusambaza umeme pamoja na ikibidi kusafirisha umeme. Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza hilo na tutaendelea kutekeleza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia ElSewedy kwamba soko lipo, sisi tutakuwepo kama wanunuzi wa hivi vifaa ambavyo tutatengeneza, na miradi mingi inakuja. TANESCO na miradi yetu ya kutanua network kila mwaka.
Tuna miradi ya kuunga wateja wapya kila mwaka, na kwa uzoefu wetu ni kwamba tangu tumeanza kununua vifaa hivi hapa nchini, spidi yetu ya kuunga wateja imeongezeka sana kwa sababu ya urahisi wa upatikanaji.
We are going to build our investment here for cables, transformers, insulators, and meters. And we are going to serve not only the local market, but also the regional market. Our company here will be depending basically on local employees. And we are also going to make a vocational training center, which will qualify skilled laborers for our manufacturing facility and also for our future expansions plan. And actually, these vocational training centers will be based here in the same factory area and supporting our activities along with the industrialization activities of the whole country. The main manpower from our side will be, as a first phase, will be around 395, approximately 400 people will be working here. And our expectations to start our first operations hopefully by mid of June, maximum beginning of July.